Habari namba moja siku ya leo ni kuhusiana na ishu ambayo siku ya jana iliweza kutokea kuhusiana na rai ya kukamatwa kwa Askofu Gwajima. Sasa waziri ambaye anafahamika kama Dorothy Gwajima, ambaye ndiye mwenye dhamana ya usemaji kuhusiana na afya nchini Tanzania, siku ya jana aliweza kutoa maagizo kwamba Bishop Gwajima aweze kukamatwa kwa kile ambacho kinadaiwa anapotosha umma na kitu ambacho anakizungumza of course hana uzoefu nacho na hajui chochote kuhusiana na habari za chanjo ya corona. Dorothy Gwajima aliweza kusema kwamba Askofu Gwajima ni shemeji yangu, lakini mimi waziri wa wananchi nimekula kiapo mbele ya rais cha kutumikia nchi, sio kumtumikia shemeji. Mimi ndiye msemaji wa masuala ya afya nchini, nimechoka kuvurugwa, naagiza akamatwe popote na akahojiwe juu ya haya madai. Hayo ameweza kuyasema Mheshimiwa Dorothy Gwajima akiwa huko Butiama. Sasa ishu kubwa ambayo ilikuwa ikiendelea ni kuhusiana na Gwajima kuweza kuwa ni mtu ambaye anapinga sana chanjo hii ya corona. Anaizungumzia na kusema kwamba chanjo hii haifai. Nyinyi Watanzania ambao mnaenda kuchanja muda wowote ule mnaweza mkageuka na kuwa mazombi. Bishop bana. Sasa pia Dorothy Gwajima kitu ambacho amekizungumza akasema hivi, Watanzania huwa mnafeli wapi? Hamkumbuki huyu ndiye ambaye alisema atamfufua Amina Chifupa? Hamkumbuki huyu ndiye ambaye alisema cheo cha ubunge ni kidogo, yeye ubunge ni kama kujishusha hadhi. Hamkumbuki kwamba huyu ndiye ambaye alikuwa na binti na ule mkono akasema ni mkono wa bouncer sio wake bana we. Sasa sote tulikuwa tukisubiri kumsikia Simon Sirro, kamanda mkuu, yeye atazungumziaje kuhusiana na hili. Siku ya jana kupitia amplifier ya Millard Ayo ameweza kufunguka Simon Sirro na kuzungumza nini hatima ya Gwajima ama Bishop Gwajima kukamatwa. Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Simon Sirro amesema ameyasikia maagizo ya Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima akieleza polisi na TAKUKURU wamkamate Askofu Gwajima kwa tuhuma za kupotosha kuhusu chanjo ya korona. Polisi wanachosubiri ni maelezo ya maandishi. Anasema tumeyasikia hayo maelezo, jambo la msingi, unajua maelekezo ya kiserikali mara nyingi yanakwenda kwa maandishi. Tunasubiri maelekezo ya maandishi kuonesha kuna kosa gani. Maanake sisi tunashughulika na makosa ya jinai. Kwa hiyo tunasubiri maelekezo kutoka kwake, alafu tutaangalia kama ni makosa ya jinai tutachukua hatua, na kama tutaona ni vinginevyo tutashauri njia nyingine itumike badala ya kutumia jeshi la polisi. Huyo ni IGP Simon Sirro. Hayo ndiyo ambayo ameweza kuyazungumza kuhusiana na oda waliopewa kuhusu kumkamata Bishop Gwajima katika kile ambacho kinadaiwa ni mmoja kati ya watu ambao wanapinga chanjo ya korona na wanampa changamoto kubwa sana Mheshimiwa Waziri wa Afya, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Sasa hiyo ni big story kwa siku ya jana na leo. Wacha tuendelee kujua ni kitu gani ambacho kitatokea, kitu gani ambacho kitaendelea, lakini sisi tutakuwa wa kwanza kukuhabarisha na kukupa habari zote ambazo zinaendelea kutokea hivi karibuni kuhusiana na yote yanayoendelea. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama ni mwanafamilia tayari na kushukuru sana, lakini kama bado, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana. Mwenyezi Mungu awe nawe na kutakia siku njema, kapige kazi. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media.